Lindi.
Asante sana Ahmed.
Asante.
Ahmed, kwanza hongera kwa mchezo.
Asante.
Mmeweza kudraw katika mchezo huu wa leo. Pengine ni kitu ambacho mlikuwa mmetegemea ama pengine mtegemea zaidi kuweza kupata alama tatu katika mchezo huu?
Hatukutegemea kupata sare katika mchezo wa leo kwa sababu sisi ni bora sana, tulitarajia na tulijiandaa kwa hilo kupata ushindi katika mchezo leo, na ilikuwa inawezekana sana kupata ushindi katika mchezo leo. Ukitazama level of quality ya timu zote mbili, quality ya Simba iko far mbali kulingana na mpinzani wetu, lakini hii ni dabi, huu ni mchezo wa kubwa, inakuwaga na matokeo ya tofauti sana, na kitu cha msingi kabisa ni kuheshimu matokeo ya dabi, kwa sababu matokeo ya dabi huwa yanadumu miaka na miaka. Kwa hiyo yakitokea yaliyotokea, unaheshimu, unapokea. Ni wasifu sana mimi wachezaji wa Simba hii leo wamefanya kazi kubwa sana, walikuwa bora sana kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho, lakini vile vile ni wasifu sana hii leo wachezaji wa Yanga wamecheza mpira mzuri wa kuweza kutuzuia na hatimaye wamepata sare. Kwa sisi Simba sare haitufurahishi sana na haitunufaishi chochote, inaongeza points kidogo tu, lakini kwa wenzetu Yanga sare hii kwao ina faida kubwa, inaongezea kitu kwa sababu tayari wana gap kubwa, lakini kama haitoshi wanaendelea kumaintain rekodi yao ya kuto kufungwa. Kwa hiyo kwao mechi ya leo, matokeo ya leo yana faida kubwa sana kwao.
Sawa. Kwa sare ambayo mmeweza kupata katika mchezo huu wa leo, inatokana zaidi na kutolewa katika mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho?
Haina uhusiano wowote, ni matokeo ya mpira.
Kabla mechi, msemaji wa Yanga alizungumza kidogo kukufundisha jinsi ya kujaza uwanja wa Mkapa. Leo umeonaje uwanja wa Mkapa kutokana na vile ambavyo alikuelekeza? Unahisi ametimiza kile kitu ambacho alikuwa anakufundisha wewe?
Hakuna mtu wa Yanga anaweza kanifundisha mimi.
Alikwambia andaa karatasi na kalamu.
Ndio nakwambia hakuna mtu kutoka Yanga anaweza kanifundisha mimi.
Hakuna mtu yote wa Yanga ambaye anaweza kufundisha wewe, lakini katika siku hii ya leo mashabiki wa Yanga wameonekana wamejaza uwanja kwa kiasi kikubwa sana kutokana na mashabiki wa Simba. Inatokana na nini? Kwamba ukuanza kupeleka hamasa za kutosha kwa mashabiki wa Simba, ndio maana pia leo wamekuwa wachache kiwanjani.
Mimi nadhani mashabiki wa Simba waliokuja wanatosha kwa mchezo wa leo. Na mashabiki wa Yanga waliokuja wanatosha kwa mchezo wa leo. Mimi niseme tu kwamba tunawapongeza mashabiki wa Simba kwa kuja kwenye mchezo huu na wanastahili pongezi sana mashabiki wa Simba. Can you imagine, eh? Unakwenda kwenye mchezo kucheza na mtu ambaye amekuzidi points nyingi. Unakwenda kucheza kwenye mchezo ambao weekend iliyopita umetoka kupata matokeo mabaya, mioyo imekufa, lakini mashabiki wa Simba wamenyanyuka, wameweza kuja uwanjani. Kwa hiyo waliokuja uwanjani mashabiki wa Simba, mimi nawaita kama mashujaa, wanastahili pongezi. Ingekuwa haya kinachoendelea hiki ndicho nacho Yanga hii leo, wangekuwa wanne tu hapo na viongozi wao. Yaani wamefungwa wiki iliyopita, alafu gap la pointi ni kama hilo ambalo linaonekana, na kuhakikishia wangekuwa wanne na viongozi wao tu hapo, wengi wasingekuja. Lakini mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu ni mashabiki wa boli, wanapenda mpira, wanapenda burudani, wamekuja uwanjani.
Kwa kandanda ambalo wachezaji wa Simba wameonyesha katika siku ya leo, mlistahili kutoka sare?
Matokeo ya dabi yanapaswa kuheshimiwa sana sana. Hii ni dabi, yani timu hata ikawa mbovu vipi, lakini when it comes to derby kuna mazingira yanabadilika, kila kitu huwa kinabadilika. Huu ni mchezo ambao matokeo yake yanadumu miaka na miaka. Kwa hiyo wachezaji wanakwenda kucheza wakitambua kwamba tunachokipata leo kitadumu leo, kitadumu kesho na miaka na vizazi vijavyo. Kwa hiyo kunakuwa kuna motivation inaongezeka kwenye mchezo huo. Kwa hiyo matokeo haya unapaswa kuyaheshimu kwa sababu hata mpinzani wako amekuja na extra determination. Kwa hiyo ulichokipata unakishukuru kwa sababu inastahili. Lakini kwa ubora wetu kama Simba na vile vile kwa mahitaji yetu kama Simba tulistahili kupata alama tatu.
Mashabiki wa Yanga tayari wameshaanza kuimba na kucheza kwamba wao ndio mabingwa msimu wa 21-22. Una kipi cha kuambia hasa?
Waendelee kuimba na kucheza, na kama wana uhaba wa nyimbo tuongezee, sisi tuna nyimbo nyingi kweli kweli.
Na pia mashabiki wamekuwa wakilalamikia sana kuhusiana na refa. Though kwa mechi ya leo umemzungumziaje refa?
Alikuwa superb sana, alikuwa superb sana. Taa imezimwa, alikuwa superb. Waamuzi wote wamefanya kazi yao vizuri kabisa, tunawapongeza. Na sisi Simba hatunaga mashaka na waamuzi, hatunaga mashaka na waamuzi, tunaamini wanajitahidi kutimiza majukumu yao. Inatokea kibinadamu kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya kasi, wanafanya makosa, lakini kwa hii leo waamuzi wamefanya kazi nzuri sana, tunawapongeza na waendelee hivyo hivyo. Na msimu huu Simba niseme tu kwamba waamuzi wamekuwa wakitenda haki, japo wapinzani wetu wamesababisha waamuzi wengi kufungiwa. Siwezi kuzungumzia hilo, kila mmoja naona.
Una chochote cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba Sports Club kwanza nawapenda sana, nawapenda sana. Tumekuwa nao msimu huu mzima. Kwetu umekuwa msimu wa milima na mabonde, umekuwa msimu wa panda shuka, umekuwa msimu inawaka inakataa, lakini mwisho siku tumekuwa pamoja mpaka hii leo. Niwaambie tu kwamba tushikamane katika mechi 10 ambazo zimesalia, na baada ya hapo insha Allah tuwekeze nguvu kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, tuchukue ndoo yetu hiyo, tuanze mikakati sasa ya msimu ujao. Lakini kikubwa ni kwamba tuwekeze nguvu kwenye mechi 10 ambazo zimesalia.
Msemaji, la mwisho la kumalizia, za ndani zinasemekana kwamba kuna beki mmoja na striker mmoja msimu ujao kutoka Yanga wako ndani ya Msimbazi. Kwa mtu weke sawa hii, beki mmoja na striker mmoja, inasemekana hizo habari.
Kama watakuwa wazuri tutawachukua.
Lakini zipo kweli zinasemekana kweli?
Kama watakuwa wazuri au wachezaji ambao nawataja tutawachukua, kwa sababu wachezaji wazuri wanapaswa kuja kuchezea Simba Sports Club na wachezaji wazuri wanatamani kucheza Simba Sports Club, the only club Tanzania ambayo una uhakika wa kufika hatua ya mbali ya kombe la Kafu. Nani anataka kuzunguka tu hapa? Umekwenda Geita, umecheza Nyankumbu, umekwenda Manungu, umecheza huko, umetoka hapo umekwenda wapi sijui Lulu Lindi, umerudi, umepinduka, umeenda zako Songea. Nani anataka? Kila mmoja anatamani. Leo hii umegonga zako Johannesburg, umeshuka, umegonga zako Cairo, umeng'oka, umeenda zako wapi sijui Lubumbashi, umeng'oa pale, umeenda zako Berkane, umetoka. Yaani umeelewa eh? Kwa hiyo watu wengi wanatamani. Kwa hiyo kama ni wazuri tutawachukua, na kama wana, kama na of course wanatamani kama vile nimekuambia hivyo.
Inasemekana ni yule ambaye aliahidi kuwafunga leo lakini imeshindikana, na beki ambaye zamani alikuwa anaitumikia Coastal Union.
Wewe unataka kutaja majina, mimi nakwambia kama ni wachezaji wazuri watakuja Simba Sports na wanaweza hata wakajileta wenyewe, kwa sababu huku kuna maisha mazuri, huku kuna exposure nzuri my brother. Unakwenda kucheza zako mechi kubwa, unaonekana. Nani unafikiri wanapenda wale kaka? Unafikiri wanapenda? Wewe mara Sokoine, mara sijui Sumbawanga, mara hakuna. Kila mtu anataka, unakuwa unabadilisha badilisha tu. Leo umegonga Ethiopian Airline, kesho Malawi Airline, kesho kutwa Airlink, mara umegonga sijui Turkish. Kila mtu anataka hiyo kaka. Inaenda patikana Simba Sports pekee.
Lakini unaonaje viwango vyao kwa sasa hivi Mayele na Mwamnyeto?
Kama ni wazuri watakuja Simba Sports.
Asante.